Ni mwanamke gani aliopewa akatosheka? Machache sana. Sisemi hakuna, lakini machache sana. Wewe mpe utakacho kumpa. Ukweli wa mambo ni hunu kwamba wanawake kule kuolelewa ni pijo. Wao watapiga nduru, wataka uadilifu, wataka usawa, wataka nini, wataka nini. Mwambie nitafanya kila utakalo, lakini mwisho wa kwisha atakwambia bado hujafanya sawa. Hata nakumbuka kiswa bwana mmoja alioa wake wawili, akawa afanyalo amfanyialo huyu na huyu humfanyia lile lile. Hata tupa za mai lazima anunue aina moya, hata nyumba rangi ni aina moya, kila fanicha ni aina moya. Akawa humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba uniafikie katika huu uadilifu ni ufanyao, hata ikiwa umeandikia kufa wafe pamoja, asife huyu akabaki huyu, akasema ulikuwa tamani mimi nife, huyu abakie. Haa, wafe pamoja. Na Mungu akamjibu dua yake, siku ya kufa wakafa pamoja. Walipokufa akaagizia wenye kuosha wawili waje pamoja na sanda pamoja. Sasa suala ikawa nyumba ina mlango mmoja, atatoka upi wa kwanza, atatoka upi wa pili? Maana tukimtoa huyo ambaye ulikuwa hunipendi mimi ukantoa haraka haraka. Akamwambia, akaita fundi, vundani hapa, nitilie mlango kama hunu, utie hapa, tusi zitoke pamoja. Na kweli tusi zikatoka pamoja, zikaenda msikitini zikaswaliwa pamoja, zikaenda ziarani kukazikwa pamoja. Usiku amelala, akamuota mmoja akamwambia, asante sana, nimekujua. Kumbe alikuwa wampenda yule, umemtoa kwenye mlango mpya, mimi nimemtoa kwa ule mlango wa zamani. La haula wala quwwata illa billah. Nyi muko barzakhi pia wivu tena. Nimekujua kumbe mimi nilikuwa sifai kutoka kwenye mlango mpya. La haula, umeona? Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum.